E bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada warembo kabisa ambao wamekuwa wakimpenda sana Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na tumeona tu kwamba kuna viongozi mbalimbali wamekuwa wakimsifia, lakini watu wengi walikuwa hawaamini kama Dr. John Pombe Magufuli angekuja kuwa rais na angeweza kuipeleka hii nchi hapa ambapo imeweza kufika, lakini tumeona tu kwamba ameweza kuifikisha. Hebu mtazame hata huyu mzee ambaye ameweza kuongea maneno mazito sana kutokana na zao la Rais Dr. John Magufuli, ni jinsi gani ambalo liliweza kuja katika kizazi hiki hapa na akaweza kutuongoza vyema, na mpaka sasa hivi tunafurahia matunda yake na neema zake ambazo yeye ameweza kutupatia.
Ngoja nisimame. CCM oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Waheshimiwa viongozi wa chama taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa Kilimanjaro na viongozi mlioongozana nao, nimeomba niseme maneno machache. Nataka niseme mambo mawili matatu. La kwanza, uchaguzi huu tunaomba tuthibitishe tena usahihi wa kazi wa Tanzania waliofanya mwaka 2015 kwa kumkabidhi madaraka Mheshimiwa Magufuli. Wakati ule alipochaguliwa na mimi nilikuwa kwenye kikao kile cha taifa. Watu wengi hawakumfahamu, na mimi nilimfahamu kama waziri hodari, anajenga mabarabara kila mahali, lakini alikuwa hajawaka katika taifa kuongoza taifa hili. Walikuwa na mashaka shaka. Alistusha kila mmoja wetu katika Watanzania milioni 60. Na miaka hii mitano mmeona wenyewe ameleta mageuzi katika kila fani yenye kugusa kila hali ya maisha ya Tanzania, na hasa Watanzania wanyonge na wenye shida. Amefungua milango ili mtu yote anayefanya kazi aweze kujipatia manufaa. Amefanya makubwa makubwa ambayo yametufaidia sisi sasa hivi tulivyo, na mengine yatakayofaidia watoto wetu na wajukuu zetu. Kuna vijana hivi karibuni waliniuliza, hivi wewe ukiambiwa utamkumbukaje Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Magufuli? Nikasema ningeulizwa kwa kifupi, ningesema ni mtu ambaye ameshika funguo, anafungua kila mahali ili watu wajitafutie na wapate riziki zao. Kwa hiyo nakutakia heri na fanaka katika kampeni hii. Wanamwanga na hakika wataungana na Watanzania wengine kukupa kura zote kulingana na wingi wao, na pamoja na wabunge waliopitishwa na Chama cha Mapinduzi pamoja na madiwani waliopitishwa na Chama cha Mapinduzi. Tuna matatizo madogo madogo, lakini hayo watashughulikia wenyewe hao. Lakini labda nidokeze na chekesho moja. Jana wengine tulikuwa tunatazama ulivyo wasema baadhi ya watendaji hasa kuhusu maji. Ule mradi wa maji unaanzia wilaya ya Mwanga, nyumba ya Mungu.
Nashukuru uamuzi uliochukua jana kwamba utahakikisha unatekelezwa, maana katika miradi ambayo najua mimi na waliopanga hawakubwa, ilikuwa iende Same kwanza, sisi wa Mwanga ndio tuje baadaye, lakini kwa sababu umewatuma wakuletee uchambuzi, watakuleta wenyewe. Haya mengine nitangojea washauri wako wakubwa wa wilaya, wa chama, wa serikali wa kubrief. Yako mambo mengi singetaka kuyafanya, lakini nataka nikushukuru katika kufungua milango ya maendeleo uliotusaidia. Mabarabara huko milimani yametiwa lami, yanaendelea kutiwa lami. Wenzetu wa Uchama Ngofi wanasubiri karibu, iko njiani. Kilomeni kwenda Ndorwe kwenda Lomwe imetiwa kwenye ilani hii ya sasa. Kwa hiyo sisi tuko nyuma yako. Asante na Mwenyezi Mungu akubariki.
Makofi mengi sana Mzee Msuya. Bado sijasikia. Makofi mengi zaidi kwa mzee wetu. Naomba sasa kwa ruhusa yako ndugu mwenyekiti nimkaribishe mgombea wa ubunge katika jimbo hili la Mwanga, Comrade Tadayo, kwa dakika 4 hivi aeleze mazuri yamefanyika hapa, kisha aombe kura zako wewe ndugu Magufuli, mgombea wetu wa urais, za kwake na za madiwani kwa unyenyekevu. Ndiyo maelekezo yako. Karibu sana comrade.
CCM hoye! Mwanga hoye! Magufuli hoye! Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, karibu sana Mwanga. Mheshimiwa Rais, nilipokuwa nikipita kwenye kata zetu 20 kuomba kura, wananchi wa Mwanga walinithibitishia kwamba watakupa kura zote. Walinithibitishia pia kwamba watanipa kura zote kwa kuwa ni wewe umeniteua, na watawapa madiwani wetu wote kura kwa kuwa pia ni wewe umeteua. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wanazo sababu nyingi za kukupa kura. Ndani ya kipindi chako cha miaka 5 yako mambo makubwa sana ambayo yamefanyika hapa. Mheshimiwa Rais, wilaya yetu imepokea zaidi ya shilingi bilioni 24 kwa miradi mbalimbali, ikiwemo miradi ya afya shilingi bilioni 1.61, miradi ya elimu ya sekondari bilioni 1.5, miradi ya elimu bure kwa sekondari bilioni 3.42, miradi ya elimu shule ya msingi milioni 625, elimu bure shule ya msingi bilioni 2.25, shughuli za utawala milioni 145, miradi ya kilimo shilingi bilioni 1.32, miradi ya barabara shilingi bilioni 5.3. Na katika hili Mheshimiwa Rais umetupendelea kwa kweli, kwa sababu kati ya kata 20 za wilaya hii, kata 11 tayari zinaungana na makao makuu ya wilaya yetu kwa barabara za lami. Zilizosalia Mheshimiwa Rais, tunaamini kabisa ndani ya kipindi chako utazikamilisha kama alivyotangulia kusema mzee wetu Mzee Msuya, barabara ya Lembeni, Kilomeni mpaka kufika Usangi iko chini ya TANROADS. Kwa hiyo tunaamini kabisa Mheshimiwa Rais kwamba kwa jinsi ambavyo unatupenda na ulivyo mahiri kwenye sekta hiyo, utasukuma mafungu ya fedha ili nayo ipate kujengwa. Mheshimiwa Rais, pia iko barabara ya Ngujini ambayo inaanzia Kisangara kwenda Ngujini mpaka Shigatini. Nayo pia Mheshimiwa Rais ina hali ambayo sio nzuri sana, tunaomba pia ingie kwenye TANROADS ili iweze kupata matengenezo.
Mheshimiwa, umetujali sana Mheshimiwa Rais. Zaidi ya miradi hiyo pia umetupa mradi mmoja mkubwa na wa upendeleo sana wa maji wa Mwanga Same Korogwe. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wanayo shauku ya kusikia kauli yako juu ya ukamilishaji wa mradi huu, pamoja na kwamba umesema vizuri sana pale Same jana, wengine tulikusikia, lakini pengine wako ambao hawajakusikia. Mradi huu ni mkubwa na kwa kweli umetupendelea, na tunaamini kwamba kwa kauli yako mradi huu utakamilika. Mheshimiwa Rais, tunayo changamoto ya wanyama tembo ambayo imeathiri karibu kata 5 za wilaya hii. Mheshimiwa, tunaomba utoe kauli yako ili tembo hao waelekezwe kuingia kwenye mbuga ya Mkomazi, lakini pia pawe na lango la kaskazini la mbuga ile ili na sisi Mwanga tuweze kufaidi utalii kwa watalii kuingia na kutoka kupitia wilaya yetu. Mheshimiwa Rais, sisi ni wanufaika wa miradi ya vituo vya afya vya kisasa ambapo tumepata vituo vya afya viwili vya kisasa ambavyo umetujengea. Lakini pia wananchi wa Mwanga wamenituma niombe tupatiwe hospitali kubwa hapa makao makuu ya wilaya, ikiwezekana ijumuishe chuo cha waganga na wauguzi. Mheshimiwa Rais, iko changamoto ya rasilimali za samaki. Tunaomba tujengewe soko kubwa la samaki ili kuondoa kero ya uvuvi haramu na pia kudhibiti mapato yanayotokana na rasilimali za samaki. Ndugu zangu wananchi wa Mwanga, mlinituma wenyewe kuwawakilisha kwenye halmashauri kuu ya taifa. Na mfahamu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ni mtu wa ahadi, akiahidi ahadi yake anatekeleza, na ni mtu anayekerwa na shida na matatizo ya wananchi. Na waombeni mumpe kura ili ndani ya miaka hii mitano muendelee kufaidi. Naombeni na mimi mnipe kura ili niweze kuendelea kufikisha haya niliyoeleza mbele yake na kuwaletea majibu ya haraka. Naomba pia kura kwa ajili ya madiwani wetu wa kata zote 20 ili tuweze kuwatumikia, niweze kusifikia kata zote kwa urahisi. Asanteni sana wananchi wa Mwanga. CCM oye! Watatuweza kweli hata wakiungana? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.